Ni usungo mkubwa sana mwanamke anapopika sima alafu ule mwiko asiuoshe. Siku zote nakwambia, wewe kama mwanamke utaona ule mwiko umeupikia sima umeuacha vile vile, unaona wa kawaida. Lakini kwa yeyote anaelewa maana na aliyepelekwa unyagoni, ule ni usungo. Na wewe mwanamke mwisho wa siku utaitwa kuishia kuitwa msungo, kwa sababu unadhihirisha vile ambavyo unamuacha mwanamume wako mume wako baada ya kuvumbulana. Jana usiku wa kuamkia leo, mimi nimezungumzia kuhusiana na vile vitu ambavyo vinahitajika ndani ya chumba, na nikakutajia vitambara viwili. Vile vitambara viwili si vya kufutia jasho, kwamba baada ya kuvumbulana mukitoana majasho mufutane. Hapana. Vile vitambara viwili hususan vinatumika nyinyi wawili baada ya kuvumbulana. Mwanamke unakojoa, mwanamume anashusha wazungu. Sasa kile kitambara kimoja ni chako, kitambara chingine ni cha mwanamke. Alafu jinsi ya kufuta sasa, ndiyo maana ukipika sima lazima ule mwiko uoshe. Ile sufuria ni wewe mwanamke na ule mwiko ni mwanamume wako. Sasa kama wewe husafishi vyombo ulivyotumia, unatarajia jirani aje akuoshee? Na sio mwiko tu, ule mwiko unafaa kuosha na ile sufuria pale juu juu, zile sima ambazo zimeshika kote kule yani kiasi cha kwamba mgeni akija ama jirani akija hajui kamwe, yani hakuna kidhibiti, hakuna ushahidi kwamba hapa pamepikwa sima. Lakini wewe utaacha sufuria ndani ya siku 3 mpaka inaanza kutoa harufu, tuk, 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 inaanza kutoa mabuu, inaanza kutoa harufu mbaya. Hivyo hivyo ndio unamaanisha kwamba ukivumbulwa wewe mwenyewe hujisafishi mpaka unaanza kutoa harufu mbaya. Ukianza kuambiwa utasema, oh, mwanamke ana maneno machafu, ananiambia mimi nanuka. Sisi tutajua vile unavyojieka mwanamke kwa kuzingatia jiko lako, kwa kuzingatia chumba chako. Mi umenialika kwako, umepika sima, mashallah, umenikaribisha, sufuria ya sima iko pale, mwiko uko pale, najua huyu ni msungo tu. Akimaliza hamsafishi mume wake. Upo?
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.